Bana, tupo Chanika mwisho ambapo Simba wamekuja kufanya kwa ajili ya hamasa. Mambo vipi bosi wangu? Kwa majina unaitwa nani?
Salama tu, habari za kwenu? Naitwa Yusuf Haji Kilomoni.
Ndio, Simba wana kampeni yao, wanafanya hamasa, walianza kule uwanja wa Taifa, wamezunguka Mbagala, wametokea mpaka Chamazi, wamekuja kutokea Chanika mwisho.
Naam, naam. Ndio. Naam.
Vipi unazungumziaje? Na sasa hivi wametokea katika kijiwe chako.
Hapa sisi tumewakaribisha sana kwa sababu hao ni ndugu zetu, ni watani wetu. Sisi hatuna shida nao. Sisi tunaunga mkono.
Ndio. Ndio.
Kwa watu waliofika, wamefika hatua ni nzuri. Kwa hiyo tunawaambia heri kwa kila wanachokifanya.
Ndio.
Na ndio watu hapa kwa ajili ya kuwasupport. Naam.
Unatamani labda katika mchezo wa kesho Simba dhidi ya Orlando Pirates apate ushindi labda wa goli ngapi?
Kwa kesho mechi ni ngumu. Kwa Simba kesho kibarua nacho ni kikubwa tu, sio kidogo. Kwa sisi kama sisi tulipendelea shinda hata zaidi ya goli 3 na kuendelea. Ila akishinda goli 1 bado ni maumivu kwake.
Goli 3. Ndio.
Kwa sababu kwa atapoenda kukutana nao kwa nyumbani kwao, watu sio wazuri. Kwa hiyo hata kesho hiyo kibarua bado Simba nacho kibarua kizito.
Ndio.
Kwa msingi tuombe Mungu ashinde hata kuanzia goli 3, wakaenda tutakuwa ni nafuu kwa kuweza kuvuka hatua aliyokuwepo sasa hivi.
Ndio. Ndio.
Naam.
Mchezo wa mwisho ambao wamecheza, walicheza saa 4 usiku, watu 35 walifanikiwa kujaa.
Naam.
Kesho 60,000 wanacheza saa 1 usiku. Kwa namna ambavyo wameanza hamasa zao kufanya, ukitizama mpaka sasa hivi katika mitandao, nadhani utakuwa umefuatilia.
Ndio, ndio.
Vipi? 60,000 full capacity, full house, kesho watajaza?
Mpaka sasa hivi tumeulizana na tiketi, baadhi wengi tumekosa tiketi, tumeambiwa uwanja umejaa. Ndio sisi tulivyoambiwa.
Na wewe kumbe ulitamani kwenda kesho umekata tiketi.
Nilitamani kwenda na bado sio kama nimekata tamaa. Tutajaribu kwa tutapata tiketi, kesho tutaenda kwa support.
Ndio. Kitu gani ambacho kimekuhamasisha kwenda mchezo wa kesho, kwamba ukawazomee, ukawashangilie wao, ukaangalia burudani?
Hapana, sisi hatuendi kuwazomea. Sisi tunaenda kuwapa hamasa.
Ndio.
Kwa sababu wakishinda wao sasa tumeshinda na sisi.
Ndio.
Sababu kule wanaenda tuseme kule wanakwenda kama sisi wa Tanzania, Tanzania nzima wanaenda kutujumisha na sisi.
Ndio.
Kwa sababu wanapoenda huko sio kwamba tunaenda kuwazomea, hapana. Tunaenda kuwapa hamasa waone ndugu zao tuko pamoja na wao.
Ndio.
Na
Unawaambia nini labda mashabiki wa Yanga, viongozi wa Yanga wanaweza kujifunza nini katika kitu ambacho umeweza kukiona?
kwa sisi kama sisi washabiki wetu wote wa Yanga na viongozi wetu wa Yanga, hata washabiki baadhi wa Simba wanajua kama sisi tunaunga mkono. Hatuna roho mbaya na wao. Sababu ni mchezo, na mchezo wa hamasa kama hizi zinapotokea lazima tuwape, kwa sababu wapo kuna level kidogo wametuzidi, level ya juu. So tunapenda tufike level ya kwao wao.
Sasa hii haikutishi kwa sababu anacheza katika hatua ya robo fainali, anacheza na timu ngumu zaidi. Mkija kukutana naye muone kama anaweza akawapiga nyingi.
Hapana wale siku kwetu. Hata waenda wafanye vizuri kwa wale wakirudi kwetu wala wanatulia.
Kule mnakubali kimataifa, lakini wakirudi huku shughuli wanayo.
Ila akirudi kwetu sisi, wakirudi kwetu sisi wanatulia. Yaani huko wanahangaika wakifika kwetu tu.
Sasa kuna siri gani hapa? Kwa sababu wanacheza na timu ngumu, majanti.
Hiyo wanacheza na timu ngumu, ila kwa upande wetu sisi hiyo ni siri ambayo unajua kati wao wenyewe wakikutana, aidha ni hofu na uoga. Ila wakirudi kwetu sisi lazima wanatulia tu. Tutacheza mpira mzuri na ushindi unapatikana bila matatizo. Kwa wote hizi nani zote mbili kama tutawafunga. Hatuna mashaka na hilo.
Hizi zote mbili kama mtakutana kwenye FA na ligi kuu.
Zote lazima tuwafunge. Lazima tutangaze ubingwa tukianza kwa mechi ambayo tarehe 30 tukicheza na wao, ndio ubingwa tunaweza kutangaza pale.
Shukrani sana.
Asante sana ndugu.